Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kinaendelea, na hapa tunazungumzia trending story ambazo zinakika katika mitandao ya kijamii, na sisi tunakuwa tunaongea hapa na chuma cha Mjerumani kwa ajili ya kuweza kupata update zake, kipi ambacho anakizungumza. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanakukaribisha sana kwa msimu huu wa sikukuu. Tuko katika msimu wa sikukuu Eid el-Fitri na Pasaka. Kwa hiyo unahitaji kuenjoy wewe na familia yako, lakini umefika Dodoma unahitaji sehemu ambayo utapata accommodation nzuri, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana sana siku ya leo, ambapo utapata pale chakula kizuri, pia African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana, pia wana kumbi mbalimbali kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vinywaji, sasa pale Brand Hotel, kwa wale ambao watumiaji wa cocktail, mocktail, basi karibuni sana. Na Eid el-Fitri hii bwana, kunakuwa na pool party ambayo imeandaliwa pale. Pita katika page yao @brand_hotel. Unasemaje chuma?
Mwaliko vipi mwanangu? Mwaliko.
Mwaliko utakuwepo tu.
Sikiliza. Simba ikipata sare, ligi imekuwa bora. Sawa? Simba ikipata sare, ligi imekuwa bora. Viwango vimekuwa. Yanga ikipata suluhu au sare, kocha mbovu. Wachezaji wamezeeka. Unaelewa vizuri? Ibenge huyu huyu. Huyu Ibenge na Ibenge huyu huyu. Ibenge huyu. Hivi nyie, hivi wachambuzi wa aina gani? Hivi kwa nini Yanga ikishinda uamuzi wamenunuliwa? Yanga ikipata sare, Yanga mbovu. Simba ikishinda ligi imeimarika, imekuwa bora zaidi. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Huu ni uchambuzi wa aina gani? Huu ni uchambuzi wa maigizo, huu uchambuzi. Huu ni uchambuzi wazi wazi wa maigizo. Kwa hiyo ikitokea Yanga mfano imeshinda na Mtibwa, Yanga imenunua mechi. Au ikitoa suluhu tu kocha mbovu afukuzwe. Ila kocha wa Simba akitoa suluhu timu imecheza vizuri mno. Sasa magoli namuelewa. Haya ndiyo maigizo sasa haya. Haya ndiyo maigizo.
Bado upo kwenye kauli ya magoli.
Tuzungumze tu ukweli. Yanga imepata suluhu, umesikia? Kocha afai afukuzwe. Simba alafu nikisema mimi nikija kusawazisha ya mambo, huyu jamaa haitendei tasnia, anaifedhesha tasnia, wauni wakubwa nyie. Kwa hiyo nikisema ukweli kosa. Haiwezekani.
Unataka mamlaka kusema yeye.
Haiwezekani. Waendelee kutagi sana. Unaelewa vizuri? Waendelee kutagi sana. Mimi kama mdau natoa mawazo yangu, huwezi kunipangia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga ikitoa suluhu kocha mbovu. Si ndio? Afukuzwe. Ratiba ipo double favor same fulani, huyu jamaa anakosoa, ana fact. Nipe fact zako nazijua zipi. Kwanza naona nikosoa hata uandishi hujasomea.
Ila mdau wa soka.
Sasa hapana.
Anakosoa kama mdau wa soka.
Ule ni uhalisia. Kwani mpira unaujua peke yako?
Kikubwa ambacho kinazungumzwa hivi sasa ni sare ambayo wanapata Young Africans Simba Sports Club kiujumla. Juzi tuliona Young Africans amepata sare ya bila kufungana, lakini jana pia tumeshuhudia Simba akipata sare ya goli 1-1. Tulianza kuona afisa habari Ahmed Ally akifurahia sana, sana sare ya Young Africans dhidi ya TRA, lakini kiukubwa amesema kwamba yeye amefurahia TRA kupata sare na sio Young Africans kupata sare.
Haingia akilini kwa hicho ambacho amekisema kwamba walikuwa wanafurahia sare ya TRA ni uongo, kwa sababu mshindani namba 1 wa ubingwa Tanzania sio TRA. TRA kupata sare au suluhu katika ligi kuu kwenye timu hizi kubwa mbili mara nyingi inakuwa ni fluke tu, na ndio maana unakuja kuona TRA ilifunga Yanga lakini haikuwa bingwa, ilikuwa nafasi ambayo ni nchechemee sana huko chini. Kwa hiyo ukiniambia umefurahia TRA kupata matokeo ya suluhu mbele ya Yanga, wewe ulikuwa unaifurahia TRA, ni uongo. Hakuna mtu ambaye haelewi alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo pale alikuwa anafurahia gepu kupungua na gepu likaja likaongezeka. Unaelewa vizuri?
Kwa sababu TRA sio mshindani namba moja wa Simba. Sio mshindani namba moja wa Simba. Mshindani namba moja wa Simba ni Yanga. Kwa ambacho kiliko pale ni kufurahia gepu kupungua. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba gepu limekwenda kuongezeka tena, kutoka alama moja zikaongezeka mbili. Kwa mzigo kwa alama tatu, kuna mchezo mmoja hapo. Unaelewa? Kwa hiyo tuache siasa, tuzungumze leo uhalisia. Kwani akisema alifurahia mtani kuangusha alama kadhaa ni kosa? Sio kosa yeye. Kwa hiyo unakuja kumdanganya nani? Kwa nini sisi wenda wazimu yani? Kwamba tuelewe mtu anafurahia kwamba mtani kaangusha alama. Kiuhalisia furaha ya Simba ni kuona Yanga anafanya vibaya. Furaha ya Yanga ni kuona Simba anafanya vibaya. Huo ndio uhalisia kwenye maisha ya mpira wa Tanzania. Huo ndio uhalisia. Yaani haiwezekani leo, maanake Simba ikiangusha alama ni furaha kwa Yanga, na Yanga ikiangusha alama ni furaha kwa Simba. Yaani ndio ilivyo.
Na tukiangalia kwenye hizi sare ambazo zinapatikana kwa upande wa Young Africans, Simba Sports Club, pengine labda ni ushindani ambao unaonyeshwa kwenye ligi yetu kwa sasa,
Of course mimi naweza nikasema kwamba hizi sare na suluhu ni ushindani ambao nauona mimi katika ligi yetu. Na kibaya zaidi tumekuwa na washabiki ambao wengi wao wanaamini Simba na Yanga zinapaswa kushinda tu kila siku. Uhuni kabisa huu. Yaani shabiki wa Simba naamini Simba anapaswa kushinda tu. Shabiki wa Yanga naamini Yanga anapaswa kushinda tu. Hao ni mambo ya kijinga. Unaelewa vizuri? Lazima uheshimu mpinzani wako. Ndio yale wanakuja kuziona hizi kauli kwamba kama mpira tutacheza namna hii bila maigizo. Aliyekuwa anaigiza nani? Hivi kweli tuamishane kwamba Pamba alikuwa anaigiza? Maana yake hata wenye muhusika anasema hivi bila maigizo, yani alishaweka akilini, yani Simba lazima ishinde mbele ya Pamba. Ni viongozi wa ajabu. Kiongozi wa kuaminika anazungumza lugha kama hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba unapaswa kushinda tu mechi zote. Eti kama wakiacha maigizo. Ha. Kabisa kiongozi wa mpira.
kana kwamba wanaamini kwamba labda kuna mambo ambayo yamewekwa, labda timu imetumwa.
Kwani Pamba hii ndio mechi ya kwanza kupata sare au kupata suluhu? Hii Pamba hii imeiteketeza Azam FC, imecheza mpaka pungufu. Uongo kweli? Feitoto anapewa kadi nyekundu, si mechi na Pamba? Kwani Feitoto ni mchezaji wa kawaida? Nakuuliza wewe, Feitoto ni mchezaji wa kawaida? Feitoto anakwenda Simba na hakuna kumweka nje.
Hata Yanga
Yes. Yaani Feitoto Simba Yanga anakwenda hakuna kumweka bench. Lakini Feitoto huyu kapata kadi kwa Pamba wao. Tena Azam imekuja kuequalize na walikoswa vibaya mno. Tuache mambo ya kihuni. Yaani wewe ukikutana na ushindani kidogo unahisi maigizo. Kwa hiyo unaigiza kwa Al Ahly. Mbona ulishinda kwa Al Ahly? Ni maigizo yale. Tuache mambo ya kihuni. Viongozi, kuna muda maiki ikija mezani, maiki ikija karibu na kinywa, fikiria kitu cha kuzungumza. Una viongozi wa aina gani? Tukiacha maigizo, yapi? Yapi maigizo gani? Lazima kuna muda tukubali mpinzani naye amejiandaa kama ulivyojiandaa wewe. Mpinzani TRA alijiandaa kama ulivyojiandaa Yanga. Simple tu. Kwa hiyo ukipata sare umenikamia. Uhuni kabisa. Aliyekwambia mpira ni kama mapenzi nani? Haiwezekani. Mpira lazima, ndio maana kuna maandalizi ya kimbinu na kiufundi. Mpira sio kikoba kwamba karata weka kule naenda huku, leo anarejesha fulani. Hapana. Viongozi ndio wajiangalia watu sasa, wana viongozi wa aina gani? Kiongozi unasema tukiacha maigizo. Kwa wewe, kwa Al Ahly uliigiza wewe.
pia. Pengine wanaamini timu kama hizi daraja hili huwa wanakamia sana kukutana na timu kubwa tofauti kucheza na madaraja yao.
Bingwa. Sikilize. Mpira ukiona ukamiwi sio mpira. Na nikwambie, waamuzi Tanzania wanaongoza kuwalemaza wachezaji wa Simba na Yanga. Kosa kidogo filimbi. Kosa kidogo filimbi. Unakutana mwamuzi wa kafu ananyoosha ringi. Penalty, lala, shughuli inaendelea. Wewe angalia mechi zao. Yaani ukiguswa umeondoka. Ukiguswa tu filimbi. Haiwezekani. Wanawalemaza hawa wachezaji. Mpira ni ushindani, mpira ni fitness. Ndio maana ukisema umeukamia nini maana ya kocha wa viungo? Kocha wa fitness. Maana yake nini? Wanakwenda kushindana kwa muscles, wanakwenda kushindana kwa nguvu. Usikamiwe nani?
Kama hutaki kukamiwa kacheze kikoba.
Tuamini chuma cha Mjerumani, timu zetu hazijashuka viwango, ila quality kwenye ligi kuu imeongezeka hata kwa vilabu vingine.
Ishi sio kushuka viwango. Watu hawana adabu na mpira. Yanga sikamiwe ili iweje? Simba sikamiwe ili iweje? Ndio mpira ulivyo. Unaelewa vizuri? Yes. Lazima mtu aweke nguvu kucheza. Akuogope kwa sababu ni Simba au Yanga. Haiwezekani.
So naamini Simba, Yanga zina quality kubwa kuliko timu ambazo zinacheza nazo.
Mbali na quality. Mpira mpo watu 22. Si ndio? Kuna maeneo ya kucheza. Ili mtu umzuie asifunge, mentality lazima ikae vizuri. Si ndio? Lakini pia kuna mbinu na ufundi wa kuweza kucheza. Kwa hiyo kwa sababu wewe una quality basi tukuzuie, unafunga tu kila siku. Ndio watu waling'oaga viti haya. Unatoka nyumbani kwako chochoroni huko kibanda umiza, unakuja zako kule, hii mechi tumekamiwa haiwezekani. Na mimi niwapongeze sana washabiki wa Yanga. Sana. Washabiki wa Yanga wanacholalamikia ni ratiba, sio kukamiwa. Wewe umemwona kiongozi wa Yanga akasema sisi tunakamiwa? Umemwona kiongozi wa Yanga akasema timu zinafanya maigizo? Hakuna. Wanaamini kwenye game kuna ushindani. Viongozi wa Simba mwasikia baada ya kushuka leo? Kuna maigizo tunakamiwa, kuna maagizo. Nani kakwambia? Chezeni mpira. Unaona vizuri? Yaani wewe umepumzika mechi za ligi kuu, ukiondoa dabi ya Kariakoo umecheza mechi 2, wenzako wamecheza mechi 5. Unaona vizuri? Unasema umekamiwa. Sio sikuwa unapumzika siku zote hapa. Kwa hiyo ulikuwa ujiandai. Unaona vizuri? Washabiki wa Yanga ni mfano wa kuigwa kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanapaswa kujifunza kwa mashabiki wa Yanga. Yanga wamepata suruhu. Umeona ameng'ang'ania uwanjani? Umeona kuna mabomu Arusha? Angalia Mwanza. Yaani mtu ametoka zake nyumbani anaamini kwamba Simba inapaswa kushinda tu. Akili za kindezi. Huwezi kusema hayo mambo. Yaani nitegemea kuona mtu anakuja kuniambia weakness kwenye timu yao zilikuwa ni zipi? Simba waboreshe nini? Basi. Eti tumekamiwa. Kwa hiyo wewe unajua ni Valentine Day ile. Haiwezekani. Lazima uje upambane. Wachezaji wako watoe nishati. Kwa hiyo wachezaji wako ya kutoa nishati kwa wenzao sawa, ila wenzao watoe nishati kwako kelele. Haiwezekani. Kwa hiyo ifike mahali tuheshimu mpira. Simba imecheza vizuri, Pamba imecheza vizuri. Ambacho kimekwenda kutokea ni matokeo kiwanjani. Na wala mwamuzi Mdoe hajapendelea popote. Mwamuzi Mdoe kama ataendelea vile atakuwa mwamuzi bora msimu huu. Sikatoka kwenye adhabu. Kama akichezesha vile vile atakuwa mwamuzi bora Mdoe.
Yes bwana, tumezungumza mengi sana na Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Pointi ya msingi, comment yako tuachie hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini pia mkoani wanatuma. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda yako na mzigo wa kufikia vizuri kabisa. Kuna namba za simu ambazo zinapita hapo mwishoni, ndio namba ambazo unaweza kuwasiliana nazo, lakini pia kupitia Instagram wanapatikana kupitia @kp_auto_color. KP Auto Color wanauza rangi OG kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Putty, zote kwa bei nafuu kabisa, lakini rangi zikiwa OG. Na kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, mmiliki wa gari au mmiliki wa garage, leo hii chagua rangi bora kabisa itakayokupa matokeo kutoka pale KP Auto Color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni Original. KP Autocolor tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki, chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Autocolor. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Autocolor, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.